Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu upo vizuri na afya njema. Leo hii tutakwenda kuangalia tabia nne mbaya ambazo ukiwa nazo itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio. Yanamaanisha kwamba kama unahitaji kupata mafanikio makubwa, huna budi kutengana na tabia hizi. Tabia hizi watu wengi wamekuwa wakizikumbatia, wamekuwa wakiendelea kuzing'ang'ania na ndizo zimewafanya waendelee kubaki hapo alipo miaka nenda miaka rudi. Tabia ya kwanza, kushindwa kuweka kumbukumbu ya matumizi yako. Hakikisha unajua kwa siku unatumia shilingi ngapi. Sio labda kila yani siku ukipata hela unaweza kutumia hata 50,000 elfu ngapi. Hapana, unapaswa kuwa na ratiba maalum, matumizi yako maalum ni shilingi ngapi kwa siku. Kama hujui kwa siku unatumia shilingi ngapi, hutajua kwa mwezi unatumia shilingi ngapi, na hata hutajua kwa mwaka unatumia kiasi gani. Lakini endapo utajua kwamba kwa siku unatumia 2,000 au 3,000, hiyo itaweza kusaidia labda hata kama shughuli zako zitakapokwama, utajua kwamba kiasi fulani kinanitosha kwa siku fulani. Pili ambayo unaweza kufanya ukabaki kwenye umaskini au ukabaki pale pale miaka nenda miaka rudi ni mhemuko wa matumizi. Naposema mhemuko wa matumizi, yani ni pale unapopata pesa unakuwa na mhemuko, yani vitu vingi vinakuja kichwani, mara ninunue simu, mara ninunue TV, mara ni yani umepata hela hujatulia, unakuwa na mhemuko wa matumizi ya pesa. Kama una mhemuko wa matumizi ya pesa, hakika itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio. Kama unataka upate mafanikio makubwa, unapaswa kuondoa mhemuko wa matumizi ya fedha kwenye maisha yako. Lakini pia kitu cha tatu au tabia tatu ambayo unapaswa kuepuka, tabia ya kuwa na chanzo kimoja cha mapato. Hakikisha kwenye maisha yako hautegemei chanzo kimoja cha mapato. Chanzo kimoja cha mapato ni sawa sana mtu mwenye jicho moja. Unapokuwa na jicho moja, ukitegemea hili moja tu, pindi uchafu utakapoingia mli kifumba kwa hutaweza kuona kitu chochote kile. So pambana juu na chini, uhakikishe unakuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha mapato, ili chanzo kimoja cha mapato kikiyumba, hiki kingine kiweze kukipa support hicho kilichoyumba. Hapo ndipo utaweza kufikia mafanikio. Lakini kama unategemea chanzo kimoja cha mapato, itakuwa ni vigumu sana kujinasua kutoka kwenye umaskini. Lakini pia tabia ya nne ni kukosa uvumilivu. Kumbuka, jambo lolote unapolianzisha linahitaji uvumilivu, linahitaji subira ya muda mrefu. Huwezi kupanda mbegu ya maharage leo ukategemea kwamba uivune leo au kesho. Utaipanda, itaoza, ndipo itaota. Tofauti na hivyo, huwezi kupata matunda kutokana na hiyo mbegu uliyopanda. Kama unapanda leo, kesho unaangalia kama imeota, ukiona joto unafukua uangalie, itakuwa ni vigumu sana kupata manufaa kutoka kwenye hiyo mbegu. Jambo linalohitajika ni uvumilivu. So unapopanda mbegu lazima uwe mvumilivu. So hata wewe unapaswa kuwa mvumilivu kwa jambo lolote lile unalolianzisha. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.